Kamila, kumbe kuhamasisha watu wasiende kupiga kura ni kosa kisheria.
Mm? Ni kosa kisheria, yes, ya mwaka 2024.
Ah, okay.
Eh.
Unajua kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa, Tanzania ni nchi ya ambayo iko chini ya utawala ya kidemokrasia.
Mm.
Demokrasia ni pamoja na kuchagua viongozi.
Mhm.
Uko naona eh?
Mm.
Mwenye demokrasia ndani yake ndio kuna siasa.
Mhm.
Uko naona. Sasa siasa ni nini? Siasa ni na malengo za kisiasa ni pamoja na kukamata dola kupitia box ya kura. Uko naona watu wanachagua viongozi kwa utaratibu ambao inakuwa imefaje, imejiwekea kikatiba, labda kila baada ya miaka fulani wanafanya kitu gani?
Mm.
Wanachagua viongozi.
Mm.
Kampeni zinafanyika, watu wanamchagua kiongozi, wanafanya kitu gani? Wanamtaka. Ikitokea mtu sasa anatamani kushika madaraka pasipo kutumia demokrasia, manake sasa huyu anakuwa anaenda kinyume na demokrasia.
Mm. Ndiyo.
Hapa sasa ndo unaibuka tunasema mapinduzi, na mapinduzi ni kosa kisheria kabisa. Mtu yote ambaye anafanya mapinduzi, hiyo ni kitu gani?
Mm.
Ni kosa, kwa sababu kiongozi anapatikana kwa kuchaguliwa, na Tanzania iko katika kipindi ya uchaguzi, na yeyote anayehamasisha watu kuto kupiga kura ama kuto kushiriki uchaguzi, maanake anafanya kosa kisheria kwa mujibu wa Kailima, mkurugenzi wa INEC.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Sasa why ufanye hiyo kosa? Kama wewe unaona hujaridhishwa na mwenendo wa kampeni ama na wagombea,
Mm.
ujisikii kuchagua viongozi, kaa zako kimya, tulia. Ambao wameridhishwa, acha wafanya kitu gani, wakachague viongozi, kwa sababu ukiangalia kampeni zinaendelea, watu unaona mwenye mikutano wanajitokeza, wanasikiliza sera.
Wakapiga kura. Mm. Ndiyo.
Kitu ambayo imebaki ni kwenda kufanya kitu gani? Kupiga.
Kupiga kura.
Yes, kwa sababu Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Acha demokrasia ichukue nafasi yake ya watu kwenda kufanya kitu gani? Kuchagua wa viongozi.
Sawa.
Kuna haja ya watu kupata elimu zaidi na zaidi.
Mm.
Kwa sisi nilishai kuongea hapa, inatakiwa labda serikali ifanye namna ipate watu ambao wanakuwa wana ushawishi kwenye jamii na hata mitandao za kijamii, ili kusaidia kutoa elimu hii ya watu wakaelewa maswala hizi za nini, za uraia, wakaelewa maswala ya haki za demokrasia na kupiga kura, uko naona na maswala mengi.
Mm. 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 Ya haki. Mhm. Mm. Kwa nini tunatakiwa kusoma sheria?
Yes, vitu zile za msingi inaweza ikafanya ikasaidia, kwa sababu unaona hizi kauli zinazotoka hivi Kailima anazungumza ni kosa kuzuia, kwa sababu kuna vitu ama kuna harakati zinaendelea za watu kufanyaje, kuhamasishwa kuto kushiriki uchaguzi.
Yeah. Mm. Sawa.
Kwa sasa wewe ukihamasika
Je,
ni kosa, na yule mhamasishaji.
The Bantu, The Bantu.